Wachezaji wengine wote wako vizuri na mwalimu atachagua nani amwanzishe na nani asimwanzishe. Ingawa unaonekana kabisa kwamba katika kikosi cha kesho hakutakuwa na tofauti kubwa sana kikosi kilichoanza katika mchezo wa dhidi ya Mtibwa Sugar.
Na mchezo kesho, kwa sababu ligi ndio inamalizika, Lipuli wana nafasi ya kushuka daraja, ninyi mnataka nafasi ya pili, pengine mnashuka dimbani na tahadhari gani?
Tunashuka na tahadhari kubwa sana kwa sababu tunajua kwamba hatuchezi na Lipuli peke yake hapa. Tunacheza na timu kama tatu ambazo zimejiunga, zimeunganisha nguvu against Yanga. Kwa hiyo Lipuli yupo tu katikati kama kivuli. Tunajua hilo na tuna tahadhari zote. Sisi tahadhari kubwa ni kwamba tumekiandaa kikosi chetu kupata matokeo ya uwanjani. Hatutaki makando kando, ndio maana tumezungumza na tunarudia kuzungumza kwamba waamuzi tunajua wanamaliza na wao ligi, lakini wawe fair. Wawe fair katika mchezo huu, wasitufanyie kama walivyofanya kwenye mchezo uliopita dhidi ya Mtibwa Sugar. Timu inayostahili kushinda ishinde ikiwa uwanjani. Wasitake kuwabeba watu kwa sababu watu hawana uwezo. Tunajua kama Lipuli ilikuwa ni timu nzuri ingeshinda mechi zake zote hapa za kushinda hizo bila kuweka kamati wala mipango mingine yoyote ile, wangefanya mambo yao wangeshinda, na leo wasingekuwa wanapambania kushuka daraja. Kwa hiyo tunaamini kama Lipuli ni timu nzuri, wamejiandaa vizuri, watufunge uwanjani kwa mpira tutakubali, wasitufunge kwa makando kando. Kwa hiyo tumesema wazi na tunarudia kusema tunataka mchezo uwe fair ili tumalize ligi kwa historia nzuri, watu wa Iringa wapate burudani ya kutosha, na mwakani wakumbuke kwamba kuna burudani iliachwa wa kufunga ligi kati ya Yanga na Lipuli.
Wana Yanga wanakusikiliza, wana Yanga wanakutazama. Nini Hassan Bumbuli, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano klabu Yanga, unawaambia?
Naambia wana Yanga hatukuwa na msimu mzuri sana, tumekuwa na msimu wa ups and down, na tumeona kabisa msimu huu umesababishwa na mambo mengi ya nje ya uwanja pengine. Tumeona matokeo yalivyokuwa yakituumiza, na pengine kwa marefu walikuwa wanatuumiza sana mpaka tulipopaza sauti kwa umoja ndo hata kamati ya waamuzi ile ikavunjwa, na imekuwa historia kwenye shirikisho la soka Tanzania kwamba katikati ya msimu tunavunja kamati ya waamuzi. Kwa hiyo wana Yanga wenyewe wameona, tujipange kwa ajili ya msimu ujao, tushikamane, tuongeze nguvu kuhakikisha kwamba msimu ujao tunaingia kwa kishindo kwenye ligi. Na kishindo hiki hakitakuwa tu cha uwanjani, kiwe kishindo cha ndani na nje ya uwanja, kuhakikisha kwamba tunakabiliana na makando kando yote na hatutakubali tena kuwa wanyonge katika msimu unaokuja.
Ngasa bwana.